Mwanamuziki mkongwe wa hip hop huko nchini Marekani aliyekuwa ameshikiliwa na polisi kwa tuhuma za ubakaji, ulawiti na unyanyasaji wa kijinsia aachiliwa huru baada ya kutolewa dhamana na Papa Francis. Mwanamuziki huyo alinyimwa dhamana mara kadhaa mahakamani na mawakili wake kufukuzwa mara tatu mahakamani huku wakiambiwa kwamba kesi yake haina dhamana mpaka pale itakapoidhinishwa rasmi. P Diddy kwa mara ya kwanza aliahidi kutoa kiasi cha dola bilioni 40 na kwa mara ya pili akaahidi kutoa kiasi cha dola bilioni 60 na kwa mara ya tatu akaahidi kutoa kiasi cha dola bilioni 100, lakini serikali licha ya kutangaziwa kiasi hicho cha fedha haikuonyesha kabisa ushirikiano wa aina yoyote licha ya kutangaziwa kiasi hicho cha fedha. Papa Francis alipopata taarifa hizi alionyesha kabisa kutokuridhishwa na maamuzi ya mahakama, na ikumbukwe kuwa Papa Francis naye ni mmoja wa watu ambaye aliruhusu ndoa za jinsia moja. Na msanii huyu ambaye ni Puff Daddy ni mtu ambaye anamsapoti kabisa katika masuala haya ya ushoga. Kwa hiyo Papa Francis alipopata taarifa hizi za kwamba mtu ambaye anamsapoti katika jambo lake yuko chini ya ulinzi, hakufurahishwa kabisa na maamuzi haya na ilibidi ang'oe mguu wake mpaka kwenda kumtolea dhamana alikokuwa ameshikiliwa na maaskari huko FBI nchini Marekani. Licha ya usinishi wote aliofanya P Diddy ameonekana kuwa hana hatia baada ya Papa Francis kuwa ameingia katika ofisi za ma FBI huko nchini Marekani. Nikukumbushe kuwa mimi naitwa Masalu Emed Fedrick wa hapa Fedrick Media 360. Usisahau kulike, comment na kusubscribe katika chaneli hii ya Fedrick Media 360. Ukisubscribe unakuwa umeungana na mimi moja kwa moja, yaani kila taarifa zinapotoka wewe ndo unakuwa wa kwanza kuzipata. Tukutane katika video zijazo. Kipindi hewani ilikuwa ni Thelight na mimi ndo mtayarishaji kabisa wa kipindi hiki hapa hapa Fedrick Media 360. Tuonane katika video zijazo. Bye bye.